Abiria wengi kutoka kwenye vituo ambavyo sio rasmi, yani kama stendi, wote wanakuja ndani. 200 ambazo zilikuwa hazilipwi getini, leo hizi zinalipwa, kwa sababu abiria tuloko wale waliokuwa wanashuka kwenye marakibu asubuhi hapa, sasa hivi tunawaona jioni wanaingia mpaka saa 10, saa 12 hapa ndani kuna abiria wa Tanga na gari za Tanga zinaingia mpaka saa 12 hapa ndani, mpaka usiku gari zinaingia. Mwanzoni zilikuwa haziingii, zinapakia wapi? Nje. Sawa. Sasa hivi wanatakiwa wasimamie serikali, lakini baadaye kwa sababu wanasubiri 2030 tutachaguliwa tena, wao ndio wanatuletea siasa. Na yani kwa hili zoezi kama litaendelea litakuwa liko sahihi kabisa, sababu tunaona kwenye miji ya wenzetu. Tanga unashuka Kange ndio unapanda daladala unakwenda wapi? Tanga mjini. Dodoma unakwenda stendi, unashuka stendi ndio unarudi kwenye nini? Vituo vya ajabu ajabu havipo. Sasa hapa kwetu tunashindwa kwa sababu gani? Ifike sehemu vile vituo kama vimekufa viuliwe hivi hivi, abiria wote wapande stendi, mapato ya halmashauri tuyaone wapi? Stendi. Mapato yanapotea, 200 200 zinapotea. Bajaji zinawachukua abiria kutoka Lwengera zinapeleka abiria, wanaenda kupandia kule, mabasi ya daa, mabasi ya wapi wanapandia huku, nini faida yake? Kwa hiyo mimi niseme tu, serikali hiki mlichokifanya, watu waje huku na atakaye kamatwa kule na basi lake apigwe faini. Yaani sheria ifuate mkondo wake, ili na sisi huku tuone serikali, yaani halmashauri ya Korogwe kuwa tunajua stendi imejengwa kwa gharama, fedha ziingie tuzione.
Hata wenyewe wamelipokea vizuri, kwa sababu hata juzi kuna walipata changamoto, tukasema nguvu, walikuja tukawatibia pale emergency na walishukuru. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeviboresha, lakini tulikuwa tuna katika ufanisi mwingine wa utoaji wa huduma tumefanikisha kwenye issue ya malipo.
Watu sasa hizi mwema kabisa. Poleni.
Nani? Dolo. Nani ameingia huko nani? Nani niko na mwenyekiti.
Hapa.
Kisha tulioongea. Haya.
Saizi.